Mjadala naongelea juu ya hii Ruto amepunguza pesa ya pikipiki kutoka 190 mpaka 95 shillings, 95,000.
Thousand.
Wengi wetu ama wachache wetu tuko hapa tuliona Moi vile alikuwa anafanya kazi. Nikwambie Ruto ameiga mtindo wa Moi kabisa, isipokuwa yeye amekuja na pesa mingi. Moi alikuwa anapandisha kitu inaitwa sukari 3 months na sukari ilikuwa inapanda shilingi 5 na shilingi 5 ilikuwa mingi sana, ilikuwa nanunua vitu kadhaa kwa duka. Shilingi 5, wananchi wanalia Kenya mzima. Halafu Moi ikifika hiyo pesa inaingia kwake. Unajua anaongea na makampuni ya sukari, wanaongeza hizo shilingi 5. Anaendelea na mambo yake, wananchi wanalia kila mahali, Moi ametusumbua, Moi ametusumbua, Moi ametusumbua. Ikifika miezi 3 ile pesa ikitosa kwake, anasema hiyo sukari ianguke mara moja, hiyo shilingi 5 ile. Saa hiyo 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 kila duka inaangusa hiyo sukari shilingi hiyo 5. Na ni Moi alikuwa anatengeneza pesa anaweka kwa mfuko, anaongea na makampuni. Sasa mtu kusema hapa eti rais amepunguza pikipiki, unaweza enda kampuni yetu, mimi nafanya kampuni ya mikepe. Mikepe moja ni shilingi 200. Ukuja upunguze mkepe, waambie muhindi eti punguza hii mkepe ikuwe 100. Muhindi atatoroka aenda Tanzania. Hiyo kampuni hiyo kuanzia 90 mpaka 195, hiyo yenye alipunguza hiyo, chua hiyo ni pesa yake ndio hiyo inaendelea kutembea hapa eti government. Hiyo ndio Ruto aliongea na hii wenye kampuni wa hiyo pikipiki. Hiyo pikipiki ilikuwa 95,000 shillings. Ya ukweli Ruto nikuambie. Hiyo pikipiki ilikuwa 95,000 shillings. Ukaongeza kuambia na hiyo kampuni, ukafanya vile Moi alikuwa anatufanya, ukaongea na hiyo kampuni ikakuja ikaanza kuuza 100,095 sijui ngapi. Sasa umekuja kudanganya Wakenya kwa sababu unataka kura. Hiyo pesa imetosa kwako, umekuja kudanganya Wakenya eti nimeanguza. Huwezi anguza kampuni ya mtu eti ninataka use hii simu. Simu inauzwa 21,000. Ukuja waambie kwa hiyo kampuni nataka uze 10,000. Hata ukiwa president na ina wani, hiyo kampuni labda iko yako. Usitanganye watu waanze kukusifu, wewe ndio umeanguza pikipiki. Pikipiki hujaanguza, hiyo pesa yenye umeanguza ndio hiyo ulikuwa unaipia Wakenya wakinunua hiyo pikipiki. Ndio hizi zinaenda kwa empowerment.
Mwambie.
Wewe Ruto usitanganye Wakenya bwana. Hiyo ndio tulikuwa tunaona wakati wa Moi. Na Wakenya wenye hawakufikia Moi vile alikuwa anafanya ndio wanaendelea kusabikia eti Ruto amefanya kazi. Kwani pikipiki ni zake ndugu yangu? Nikuje kitu.